Hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Njombe Mheshimiwa Liadi Chamshama akisoma hukumu hiyo amesema mahakama imesikiliza pande zote mbili na kuwakuta na hatia wadaiwa wawili ambao ni Bwana Rajab Salum Kitwana ambaye alikuwa dereva na kanisa la KKKT Dayosisi ya Kusini ambaye ndiye mmiliki wa gari hilo lenye namba za usajili wa T 210 AHU, gari ambalo linadaiwa kuwa halikuwa na bima na dereva wake alikuwa hana mkataba na mmiliki wake na aliendesha gari hilo kwa uzembe. Imeelezwa na Hakimu Chamshama mahakamani hapo kuwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2020 Bwana Rajab Salum Kitwana akiwa anatoka mjini Makambako mkoani Njombe kuchukua gari hilo ambalo lilikuwa katika matengenezo alipata ajali kwa kugongana na daladala yenye namba za usajili T 298 DNE ambayo ilibeba abiria akiwemo marehemu Kaselida Mlowe na kusababisha majeraha, na kisha alipelekwa hospitali ya mji Njombe Kibena kabla ya kupelekwa katika hospitali ya kanisa la RC Ikonda ambako umauti ulimfika. Chamshama ameongeza kuwa kesi hiyo ya madai ya fidia ya shilingi milioni 100 namba 2 ya mwaka 2023 iliyofunguliwa na msimamizi wa mirathi wa marehemu Kaselida Mlowe Bi Sigrada Mligo imetumia vielelezo vilivyotokana na hukumu ya kesi ya usalama barabarani waliohukumiwa kulipa shilingi 150,000 kutokana na kusababisha kifo cha Bi Kaselida Mlowe ambaye aliacha watoto wawili wa kike pamoja na wategemezi wengine, ambapo pia mahakama ilipata vielelezo vyao ikiwemo vyeti vya kuzaliwa. Katika kesi hiyo ya madai, upande wa mlalamikaji ulisimamiwa na mawakili wasomi wawili, huku upande wa wadaiwa ukiwa na wakili msomi mmoja, ambapo pia mahakama imetoa nafasi kukata rufaa kwamba yatakuwa hajaridhika. Nje ya mahakama, wakili msomi wa upande wa mlalamikaji Gervas Adamson amezungumzia hukumu hiyo.
Mahakama katika uamuzi wake imekubaliana na ombi letu la kwanza la kutamka kwamba kifo cha ndugu wa mteja wetu kilisababishwa kwa uzembe. Na lakini pia mahakama imeweza kutoa amri ya kwamba mdaiwa namba 2 ambaye ni KKKT aweze kulipa fidia kiasi cha shilingi milioni 70, lakini pia imetoa wajibu kwa mdaiwa huyo namba 2 kuweza kutoa gharama za kuendesha shauri hili.